Team. So guys, leo nataka tuongee tu kama watu wazima. Wakenya wetu wamekuwa wakihangaikia Saudi Arabia, Dubai, mara wengine wanaambiwa walikuja kufanya tabia mbaya Dubai, Qatar, wanaambiwa wako na hata watoto, wako na hata sijui nini. Wengine hata Wakenya wetu wanachapwa. Eh? Tumeona Wakenya wetu wakichapwa. Imagine unaenda kwa nyumba ya Waiguru alafu Waiguru anatoa nguvu wapya anaanza kukuchapa. Hmm? Na guys, nataka kuwaambia, mnaona hii video iko hapa, wachani niwaambie kitu. Najua mtarusha mawe lakini it's okay. Nguvu ya kunini, nguvu ya kuvaa nguo za Mwarabu na ni Waititu. Imagine Waititu unavaa nguo zake, hata hamna adabu, wala hamna adabu. Hata kama ni nguo imetupwa, I wish niende niwaonyeshe. Hebu kujeni niwaonyeshe. Mimi nguo zinatupangwa hapa na sijawahi zivaa kabisa kabisa. Hebu niwaonyeshe. Hebu niwakishe hii stima niwaonyeshe. Unaona kama hii si ni dustbin. Hii ni kanju imetupwa. Imetupwa. Ni ya Waiguru, hata Waiguru wako hapa kama mnaona na Waititu, ni ya Waititu. Wako hapa kama mnaona na wadanganya, naweza thibitisha na yeye. Eh? Ameitupa. Lakini mimi ni nani? Mimi vile napenda vituko za TikTok, wenye wananijua TikTok yangu, vile napenda TikTok na vituko. Siwezi hata, uwezi nipata nimevaa ati juu nguo imetupwa, nimeenda nikachukua nikavaa. Juu nataka likes na comments, juu nataka kutrend. Hapana. By the way guys, let me tell you something. Hizi nguo zao saa zingine zinakuanga na nini? Inaitwa aje? Kuna vile zinamaanishanga. Eh? Sana sana hizi madhob, hizi makanjo, hizi na hata hii kitu ya hapa, na hata hiyo kitambaa. Yaani wewe hata kama nguo imetupwa, unaenda tu unavaa na ujui maana yake. Ndio maana unaonanga wasichana wetu wengine hata wanarudi Kenya, mtu anaenda anakuwa wenda wazimu, mnaanza kusema ati oh, sijui ni uchawi, sijui ni watu wao walimroga, sijui watu wanakaa aje. Na kumbe ni nyinyi mmejiroga, ni nyinyi wenye mko hapa mnajiroganga. Ulikuja kazi, we chapa kazi. Eh? Kama ni nguo, vaa nguo za Waiguru, wachana na nguo za Waititu. Juu ipo siku, my friend, let me tell you something. Whatever is done in the darkness, one day hiyo kitu itakuja in the light. My friend, hata wacheni ni wachanue, hata ukiambiwa take photos with the kids, you are free to do everything in our house, you are free to show some people how our house looks like, my friend, don't do that. Hawa watu ni watu hubadilika ki dakika moja. Like hawa watu wangu mnasemanga wananipenda, lakini mimi najua ni watu wanabadilikanga within a second. Unajipata yaani kila kitu umejimess kabisa. Mimi hata hawa watoto mnaonanga nikipiga picha na wao na I'm free, niliambiwa feel free. Hata maybe boss atupige picha nikiwa na wao, lakini mimi waliniambianga ni feel free but I can't. Hata vile niliendanga ijaza walikuwa wananitumia mavideo za watoto wao, mapicha za watoto wao, lakini mimi sijawahi piga ati nichukue simu yangu nipige picha na wao ati tuchukue selfie. No, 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 siwezi. Kwa hivyo watu wangu acheni niwaambie, Mwarabu akikwambia atifanya hivi, ujue hao watu they are very, hao watu ni kama ni wajanja, sijui kama nini. Wanaweza kuwa wanataka tu kukutrap na wewe hata ujui. Umevaa nguo za Waititu mpaka umevaa hiyo kitu, umejifunga kitambaa kidogo kidogo tu, unakuja unaanza kutuambia ulichapwa na Waititu, ulichapwa na Waiguru, kwa nini ulichapwa? Kidogo kidogo mtu anakuwa wazimu, ajui kwa nini amekuwa wazimu. My friend, hizi sio nguo za kucheza, kuvaa na kucheza TikTok. TikTok ni social media platform ya kila mtu. Eh? Hiyo ando ni ando kubwa. Eh? TikTok ni worldwide, my friend. Hata afadhali uweke tu uvae hizo nguo, Uende tu live ya Facebook, hakuna Waiguru wataona, lakini unavaa nguo unaenda TikTok unaonyesha watu vile. Ebu wacheni niwapee a good example. Chukua nguo yako, chukua inaitangwa kaptura ama ni suruali. Chukua suruali ya babako uvae, hata uchukue ndio usikie vile na try kuwaambia. Chukua kaptura ya babako uvae, tuone kama mamako hata kasirika. My friend, vitu zingine, shida zingine ni sisi tunajiletea, alafu unaanza kusikia watu wakisema vile Saudi ni kubaya, vile Mwarabu amekuchapa. Hauwezi chapwa bure, my friend, ni kosa inakosolewa. Be very careful, don't play with na vitu za hawa watu. Saa zingine ni mitego unategwa nayo na hata ujui. Ati oh, mimi hata niliona mwingine ameweka picha video za mtoto wa Mwarabu na ako na abnormalities, ako na shida ya kichwa. Unaweka hapo tu ati nilipewa ruhusa, hakuna shida, na ni TikTok. My friend, mind your business. Fanya kazi. Uhusiano wako na hawa watu ukuwe ni uhusiano tu wa pesa peke yake. Ulikuja hapa kutafuta pesa, wacha kuvaa nguo zao. Ah. Hello watu wangu, mko ajeni? Hello my brothers and sisters, I hope you are doing well wherever you are. So watu wangu, kuna kitu nataka kuongelelea. Sisi wenyewe saa zingine ni sisi tunajiletea shida huku Saudi Arabia, shida huku Gulf. Mmeona hiyo video? Mmeona hiyo video? Yaani hata nguo kama imetupwa, hata kama nguo imetupwa, halafu umeenda ukaichukua, halafu ukaanza kufanya vituko zako kwa TikTok. Be very careful. Alafu kama wewe hujapewa nguo, unaona hii ni nguo ya Waititu, hii ni nguo ya Mwarabu mwanaume. Na hizi nguo zao aswa hizi nguo zao zingine zinakuanga na meaning za wanaume. Wewe unajua hii kitambaa yao inamaanisha nini? Unachukua unajifunga, ni kama wewe ni mama unajifunga hivi. Respect someone's religion. Unachukua hiyo kitu ya black, ujue inamaanisha nini, unaweka. Unajua inamaanisha nini? Unachukua dhobu yao ya Waititu unavaa. Eh? Hata kama hiyo nguo umepewa ufanye nayo TikTok. Be very careful, my friend. Mwarabu sio rafiki yako, Mwarabu sio Mkenya, Mwarabu sio black man, Mwarabu is a white man. Be very careful. Alafu mnakuja hapa mnaanza kusema, oh, nimefungiwa kwa nyumba, oh, wananitesa, oh, na ni wewe tu unajiletea shida. Nguo ya wenyewe wachana nayo. Hizi nguo sana sana, hizi nguo wanawake huvaa wakisali. Nimeona watu wengine wameenda hapo wameanza kuzichezea in the name of kutafuta views na likes na to make them.